Naitwa Juma Salum, mwenyekiti wa mashabiki tawi la Majengo, Singida Black Star.
Ndio. Yeah. Sawa, lakini kwa upande wa mchezo, wewe kwa upande wako unautazama mchezo ni wa namna gani dhidi ya Simba kesho?
Bwana, mchezo utakuwa mgumu, lakini na mimi naweka na Singida ni timu nzuri, imefanya usajili mzuri, ina wachezaji wazuri, wanaweza kupambania timu tukapata matokeo mazuri na uhakika huo.
Sawa, imekuwa na rekodi nzuri Singida Black Stars ikiwa katika uwanja wa nyumbani na Simba pia imekuwa na rekodi nzuri ikiwa katika viwanja vya ugenini. Sasa kwa scenario hiyo kwamba moja inafanya vizuri kwa ugenini, nyingine inafanya vizuri kwa nyumbani, unadhani mchezo wa kesho utaamuliwa na nani?
Bwana, naweka mechi ya kesho, ile timu itakuwa ambayo imejipanga vizuri ndio itaweza kupata matokeo, lakini na mimi na imani na timu yetu kama tumejipanga vizuri kuweka kupata matokeo
Dhidi ya Simba.
dhidi ya Simba. Asilimia kubwa sana tunayo pointi tatu za baki Singida.
Sawa, anasema kwamba bwana, hii mechi Simba hachezi na Singida peke yake, anasema pia watani zake wapo. Ninyi kama mashabiki mnasemaje?
Hapana, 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 sasa tunapinga.
Ah, mnaweza kupata madhambi.
Wewe kujua kabisa sisi hatuna labda uhusiano wote na Yanga. Angalia mechi ya Zanzibar, wewe angalie tu ile mechi ya Singida na Yanga, angalia pale kwa kuna urafiki wote.
Simba na ya Singida na Yanga.
Ile ilikuwa bato kubwa sana, tumepambana. Basi ilitokea tu bahati mbaya mistake, Yanga wapata goli, lakini ukisema sisi labda mechi Yanga wataicheza, hapana, hapana uhusiano wote na uhakika huo hamna uhusiano wote.
Wanasema mna uhusiano nao. Hamna uhusiano. Kwa hiyo ninyi mnawaambia nini sasa wale mashabiki ambao wanasema kwamba hii vita ni vita dhidi ya Yanga pamoja na Singida, wanaungana kwa ajili ya kushindana na Simba?
Hapana, mimi nasema hapa hii vita ni Singida na Simba tu.
Singida na Simba.
Mnyama atakufa, atakufa mnyama na uhakika, achomoki.
Mnyama anakufa. Anakufa ngapi kesho?
Wana wakia goli mbili.
2-0 hiyo. Mnyama.
Atupia rupia anaongeza inakuwa goli 9. Na uhakika
Goli jingine anafunga nani? Kweli Marufu Shakiri.
Chakei.
Katika mchezo uliopita bwana, Singida na Ken Gold, watu walianza kuwa na mashaka na performance ile, wakasema kama Singida watacheza vile kwa Simba hii watafungwa nyingi.
Unajua wana maandalizi, kila mtu anaangalia mechi ijayo anacheza na nani.
Ya.
Kwanza wenyewe angalia mwanzo alipanga kocha wetu, baadaye akaingiza mashine dakika moja kitu.
Hamna kuchelewa.
Tukachoboa tukapiga la pili.
Hamna kuchelewa. Kwa hiyo kesho itakuwaje?
Wana mnyama atakufa.
Kesho hamna kucheka na mtu.
Hakuna, hakuna.
Sasa ninyi mashabiki wengi wanatokea wapi? Wanatokea pembezoni mwa mji au wako hapa hapa mjini?
Bwana, asilimia kubwa sana ni hapa hapa mjini na pembeni mwa mji. Asilimia kubwa ni kweli wa Simba wapo, tukatai, ndio ambao tunaishi nao, lakini mimi na wasi jamani, waangalie kwanza nyumbani kwanza. Hii timu imekuja Simba kwa sababu ya Singida.
Simba imekuja kwa sababu ya Singida.
Ikiwa mna timu haiwezi kweli, utasikia Simba imepita hapa, hiyo imeenda zangu Mwanza, wanaona kwa lakini Singida waje wakasimama hapa.
Simba wameenda Kagera. Hawasimami.
Basi naombeni jamani, wakipende kwanza cha kwao, baadaye basi warudi.
Warudi kwenye timu zao.
Dakika 90 kwanza, na waombeni kwanza warudi kwanza, ni support team.
Mashabiki wale wapo.
Naam
Sawa, ni kitu gani kingine ambacho mnajivunia nacho ninyi kama Singida Black Stars kuelekea katika mchezo wa kesho? Kwa sababu tunafahamu kwa pointi mnazidiwa na Simba.
bwana, kweli point tumezidiwa,
Pointi 4.
hatukataa, lakini ndio bado ligi haijaisha. Hatima yake tutaona.
Hatimaye.
Tunaona hatima yake. Aliyopanda amevuna nini, aliyokosa vile vile naye alikosea wapi.
Alipanda nini?
Na huko sisi wana tumejipanga vizuri.
Hamna shida.
Mesabu ikisha ligi.
Mwisho. Sawa, mashabiki sasa, wachezaji wakishinda katika mchezo wa kesho, wana zawadi yao kutoka kwenu mashabiki?
Bwana, sisi nasema mimi ndio natangaza ikiwa mwenyekiti. Akifa mnyama, supu inanywa hapa ya kuku. Ala, ya kuku sio kama ya ng'ombe.
Supu kama Yanga. Kama Yanga. Yanga wanakunywa ya ng'ombe.
Ya ng'ombe watu wachinja paka Waturuki. Hapana, sisi hapa ni kuku wa kienyeji.
Kuku wa kutosha.
Wa kumwaga.
Kwa hiyo Singida wakishinda kesho, mnyama akifa supu hakika.
Supu ya kuku.
Saa ngapi itakuwa?
Bwana, kwa sababu itakuwa Jumatatu, kwa sababu kesho itakuwa ni maandalizi. Watafuta kuku wazuri kesho kutwa ndio supu Jumatatu sasa. Kuku wa kienyeji.
Leo Ijumaa, kesho mechi Jumamosi,
Jumatatu sasa. Alafu ni Naombeni mje hapa, mje mtuhoji.
Aha. Tugonge supu.
Msema jamani, mlisema mashabiki wa Singida hawapo. Hawa hapa wanakula supu, wanakunywa supu, wanakula paja la kuku.
Kwa nini supu sasa? Kwa nini nyie hamjaona kitu kingine cha kuwapa wachezaji na mashabiki cha kujipongeza mpaka supu?
Unajua mgeni wote wana ukitaka kweli umpokee vizuri, bwana mchinjie kuku baba.
Kuku sio mbuzi.
Atakuwa na bonge la mwamba.
Bonge la mwamba.
Lakini ng'ombe wako mkubwa, atakuwa na bwana nini bwana, ng'ombe ndio nini? Kuku bwana, kuku yenyewe baba, laini, kuchi.
Nyama ya ng'ombe inapatikana kienyeji. Bwana. Kuchi. Wanapatikana sana hapa Singida.
Wengi hapa watachinjwa sana hapa.
Kwa hiyo nyie mtachinja kama kuku wangapi?
Naomba wale mashabiki wa Simba waje wachochee moto tu pale.
Wawasaidie kuchochea moto.
Wachochea, sisi tunasubiria supu. Naam.
Kwa hiyo mwafunge alafu waje wawachochee moto.
Kwani si roho mbaya bwana? Hapo jamani bwana.
Sio mnawapooza.
Kwanza unampiga mtu unamwambia kwanza, bwana ngoja nikupe ofa.
Kaa hapo chochea moto.
Wanakunywa supu.
Kibakuli cha supu.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo mashabiki waje na nini? Waje na ndimu au waje na pilipili au watavikuta vyote?
Hapana.
Mkishinda.
Naombeni kwanza waje na limao na pilipili na chapati, kisupu wataipata hapa. Naam.
Supu na chumvi kwa hapo. Supu, chumvi vyote viko hapo.
Ziko hapa Lakini limao na pilipili waje naye mfukoni.
Bwana. Hiyo yote itakuwa ni furaha baada ya mnyama kupasuka hapo kesho, au sio?
Naam, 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 naam. Kweli kweli. Hiyo ni uhakika.
Bwana.
Bwana sio porojo.
Sio porojo.
Ninavyoongea hapa najiamini.
Sasa wanasema bwana wao wana wachezaji imara sana ambao watazuia hata hiyo supu hamtainywa. Yuko Jean Charles Ahoua, yuko Mpanzu, Deborah Fernandez, nyie hamuogopi?
Hapana, mimi siogopi. Siogopi na uhakika, na mimi vile vile na wachezaji. Nimechukua wachezaji wa Coast wapo pale.
Yeah.
Bwana kuna beki bwana yule walimlia sana Simba.
Trabito.
Trabi baba, Kitasa baba. Oho.
Sasa mbona unabadilika tena?
Jamani. Bwana kuna wachezaji baba pale wa maana, wa maana.
Pale Singida pale.
Bwana Chake mdogo mdogo lakini bonge bwana.
Bonge moja la player.
Bwana piga bonge la shuti. Yule baba ni noma Chakei.
Maarufu Shakei. Bwana. Sasa wanasema wapigieni promo, dirisha liko wazi, waje wawanyakue.
Bwana hatuna njaa njaa sisi baba.
Hamna njaa?
Wamekuja sana kwa Chakei bwana, kwambia hakuna hela ndogo hiyo. Rudini kwanza.
Kwani walikuwa wanataka shilingi ngapi?
Bwana hao wanaleta ofa. Basi kwa ofa. Kwa bwana hauzi huyu.
Ofa ndogo. Not for sale.
Mwacheni kwanza, mwacheni kwanza. Atumikie Singida Black Star.
Black Star.